Ndugu zangu, chama cha TANU kilianzishwa mwaka 1954. Ilipofika mwaka 1961 tukapata uhuru wa nchi. Tumepata uhuru katika kipindi cha miaka 7. Tumeingia katika mfumo wa vyama vingi mwaka 1992 ili tulete mabadiliko. Mpaka leo 2020 bado hatujafanikisha mabadiliko. Mikwara na makucha ya CCM ni mabaya zaidi kuliko ya mkoloni. Tulipata miaka 7 tukaleta mabadiliko, tukapata uhuru. Lakini uhuru wa pili wa kuweza kujenga nchi yenye haki na inayotumia rasilimali za nchi na utajiri wa nchi kwa manufaa ya wananchi wote, hilo bado ni tatizo. Tarehe 27 2015 Januari tulijaribu kufanya kumbukizi ya tarehe 27 Januari 2001. Polisi wakazuia. Baada ya kuzuia, mimi nikaenda kuwatuliza wanachama wasiandamane, wasiende kwenye mkutano wa hadhara. Tukakamatwa. Tunamshukuru msoma shairi aliyakumbusha hayo. Viongozi wetu wakapigwa, akiwemo Abdul Kamaya alipigwa Wilspana kichwani. Tukakamatwa, tukapelekwa, tukawekwa mahabusu, tukafunguliwa kesi. Kesi imeendelea, imekuja kufutwa wakati Rais Magufuli ameingia madarakani, ndio kesi hii ikafutwa. Tumekuwa tunafanya shughuli za kisiasa. Hivi sasa mikutano ya hadhara hairuhusiwi. Nimefanya ziara mkoa wa Tanga. Lengo la ziara kwanza kwenda kuwapa pole wale walioshiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wakainguliwa. Sisi hatukususia uchaguzi wa serikali za mitaa, wagombea wetu walienguliwa, karibuni wagombea wote, kwenye kila wagombea 100 waliotaka kugombea, ama walinyimwa fomu au walinyimwa kurudisha fomu au wale waliorudisha fomu walienguliwa. Sasa tunakwenda mikoani kuwajulisha wananchi na wanachama wetu tusikate tamaa. Lengo la dhulma iliyofanyika la kubakwa demokrasia, uchaguzi ule usifanyike. Na CCM hawana haya. Una mechi, pana timu mbili, kwamba hizi timu mbili zinaenda kushindana. Kabla mpira haujaanza, refa anatoa kadi nyekundu kwa wachezaji wote 11. Halafu timu ya CCM inaanza kusherekea ushindi wa kishindo, wakati timu nyingine imepewa kadi nyekundu, wachezaji hawapo uwanjani. Ndio Waswahili wanasema wanajitekenya wenyewe halafu wanacheka wenyewe.
Imetimia si haba miaka 3 kamili. Imetimia si haba miaka 3 kamili. Tuwapongeze pamoja, leo wamefanya nini? Tuwapongeze pamoja wana wa Icon TV jamaa. Daima dawama, daima.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.